Karibu kwenye darasa huru la Academician Emmanuel Michael Nyagabona. Darasa hili tunajifunza juu ya saikolojia, theolojia, ujasiriamali, afya pamoja na sanaa. Leo tunajifunza juu ya saikolojia, lakini ni somo zuri sana ambalo ni somo la uongozi ambalo tunajifunza kwa lugha ya wenzetu tunasema management system, uongozi bora, mfumo wa kiuongozi. Kwa hiyo tunajifunza uongozi bora. Hapa leo tunajifunza mfumo wa uongozi bora. Kama wewe ni meneja, ni supervisor, ni kiongozi kwenye kampuni, ni mkurugenzi, hii inakuhusu sana. Maana wanadamu wote tumeumbwa kuwa viongozi kwenye maeneo tofauti. Kwa hiyo hii inatuhusu sote kwa pamoja, maana kila mmoja ni kiongozi kwenye eneo lake. Karibu tujifunze uongozi bora, mfumo bora wa kuongoza. Karibu. Mungu alimuumba mwanadamu, alimuumba atawale dunia na vyote vilivyomo, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu wakatawale. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu akatawale vyote vilivyomo duniani, kwa maana ya vitu, hali, mambo. Ndivyo ambavyo mwanadamu aliumbwa kutawala. Anatawala hali, anatawala vitu, anatawala mambo yanayomzunguka. Lakini mwanadamu hakuumbwa kumtawala mwanadamu mwenzie. Mwanadamu hakuumbwa kumtawala mwanadamu mwenzie, kwa sababu mwanadamu ameumbwa na asili ya kuchagua. Amepewa uwezo wa kuchagua. Kama kuna silaha kubwa na ya hatari ambayo Mungu alimpa mwanadamu ni nguvu ya kuchagua, power of the will, kwamba mwanadamu anaweza akachagua kumwasi Mungu. Unaona ilivyo kubwa, eh? Kwa hiyo nguvu ya kuchagua ndiyo silaha ya hatari ambayo Mungu aliwahi kumpa mwanadamu, kwa maana ndiyo iliyobeba umungu wake, uwezo wa kuchagua. Sasa mwanadamu ameumbwa kutawala, lakini sio kumtawala mwanadamu mwenzie. Ameumbwa kutawala vitu, hali na mambo. Kwa hiyo mfumo wowote ambao unalenga kumtawala mtu sio mfumo rafiki kwa maendeleo ya mtu na mazingira. Mfumo wowote duniani wa kiuongozi ambao unalenga kumtawala mtu sio mfumo rafiki kwa mtu, kwa ufanisi wa kazi. Siku zote wanadamu, kiongozi mzuri ni yule ambaye anatawala mifumo na kuwaendeleza watu. Anaitawala mifumo, anaendeleza watu, sio yule ambaye anatawala watu na kuendeleza mifumo. Changamoto kubwa tunayopitia duniani ni kwamba mifumo ya dunia ni tofauti kabisa na mifumo ya mbingu, ni tofauti kabisa na kusudi la Mungu, tofauti kabisa. Kwa sababu makampuni yote makubwa duniani, taasisi zote kubwa duniani, hata serikali yenyewe wamewekeza, serikali zote duniani zimewekeza nguvu kwenye kuwatawala watu. Ndio maana kuna vyeo watu wanaitwa people manager. Yaani wao hawa manage circumstance, wana manage people. Hawatawali mazingira, hawatawali mambo, wanatawala watu. Wapo hao wanaitwa ma people manager, wanatawala watu. Sasa hii ni kinyume kabisa na mpango wa mbingu au na kusudi la Mungu. Kwa sababu katika makampuni makubwa wanatengeneza mfumo, halafu wanahakikisha watu wote wanakuja kufiti kwenye mfumo. Yaani mfumo ndio unatangulia, halafu ndio watu wanakuja kuingizwa kwenye mfumo. Kwa hiyo hata kama mtu ni wa pembe tatu, analazimishwa aingie kwenye duara. Hata kama mtu ni wa mstatili, analazimishwa aingie kwenye duara. Akibaki kapembe nje, anachongwa ili aingie kwenye duara, kwa sababu afiti kwenye, analazimishwa aingie kwenye mfumo. Sasa kwa namna hiyo huwezi kupata ufanisi wa huyu mtu kwa 100%. Utakuwa anafanya kazi kama wajibu, anafanya kazi kwa sababu ya ajira, anafanya kazi kwa ajili ya mshahara, anafanya kazi kwenda nyumbani, muda ukifika aende nyumbani. Hafanyi kazi kujenga nyumbani, hapana. Unakuta anafanya kazi ili muda ufike aende nyumbani, hafanyi kazi kujenga. Na mara nyingi watu wa namna hii wanafanya kazi, mara nyingi akijitahidi sana anafanya kiwango anachotakiwa kufanya tu, lakini tofauti na hapo anafanya chini ya anachotakiwa kufanya. Yaani kupata kiwango anachotakiwa kufanya ni pale amesimamiwa. Asiposimamiwa anafanya chini ya kiwango kwa sababu ametawaliwa, amebanwa. Halafu Watu wanawekeza nguvu kuendeleza mifumo, yani resources, kwamba unawatawala watu halafu unaendeleza resources, yani unaendeleza mifumo, unaendeleza vyanzo vya uchumi, vyanzo vya fedha ndio unaviendeleza. Unasahau kitu kimoja, kwamba rasilimali pekee ambayo ni bora kuliko zote ulio nayo kwenye kampuni yako ni watu. Kabla ya hiyo mifumo ya kuingiza pesa, kabla ya bidhaa unazozipeleka sokoni, rasilimali ya kwanza ulionayo ni watu. Kwa hiyo ukitaka kuendeleza rasilimali, endeleza watu. Unaposema unaendeleza kampuni, endeleza watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu rasilimali huwa haitawaliwi. Rasilimali yoyote huwa inatunzwa na kuendelezwa. Sasa kama watu ni rasilimali, wanapaswa watunzwe na kuendelezwa, sio watawaliwe. Ukiona unawekeza nguvu kubwa kuwatawala watu na kuendeleza mifumo, ujue mwisho wa siku kampuni yako itafeli tu, itaanguka. Ndio maana makampuni makubwa duniani yanakwenda yanaanguka, yanafukuza watu, yanapunguza watu kila kukicha, kwa sababu ya mfumo. Kwamba wameweka mfumo, halafu wanalazimisha watu wote waingie ndani ya mfumo. Wanaobaki nje, kinachotokea nini? Ni kwamba wakati mtu anatoka chuo anakuwa na potential, anaonekana ni rasilimali, anaonekana ni mtu rafiki, anaweza kuingia kwenye mfumo. Sasa wakishaingia kazini, kwa sababu wao hawaendelezwi, wanabaki pale pale, inaendelezwa mifumo, manake mifumo inakuwa advanced, inapanda, inapanda. Mifumo ikiendelea inawaacha nyuma watu. Ikiwaacha nyuma watu, kinatokea kifuatacho. Bosi, aidha utaona wafanyakazi wako sasa hawafai kwa sababu hawaendani na mfumo, maana mfumo umeendelea, wao wamebaki pale pale. Utaona hawafai, moja. Ama utaanza kuona unachowalipa ni kikubwa kuliko wanachokupatia, yani kuliko wanachozalisha. Utaona unachowalipa wewe ni kikubwa kuliko wanachozalisha. Matokeo yake utafanya yafuatayo. Utaanza kuona hawa watu hawanifai tena, kwa hiyo aidha niwapunguze kazini, niajiri wengine ambao nitawalipa kidogo na wanaweza wakaendana na mfumo, kwamba hawa waliopo sasa hawafiti kwenye mfumo, kwa sababu mfumo umeendelea, wao wamebaki pale pale. Kwa hiyo unaanza kuona sasa hawa watu hawakufai. Lakini wakati unamwajiri alikuwa ni mtu anafaa, na inawezekana mwaka wa kwanza tu alikuwa mfanyakazi bora, lakini baada ya miaka 10 utendaji kazi wake unaenda unashuka kila siku. Kila siku utendaji kazi wake unaenda unashuka, na matokeo yake unaanza kuona huyu mtu sio productive. Unafikiria kumfukuza kazi au umpunguzie mshahara. Kumpunguzia mshahara hatokubali, maana yake utaamua umstaafishe. Ukimstaafisha unamtoa yeye, unaajiri mwingine ambaye unahisi atakubali malipo kidogo, lakini pia anaweza kufiti kwenye mfumo. Utamlazimisha aingie kwenye mfumo unaoutaka kwa mahali mfumo ulipofikia. Lakini kumbuka, huyo pia atakayeingia mpya, kama hutamuendeleza na yeye baada ya miaka 20 utamuona hafiti kwenye mfumo, utafukuza, utaajiri mwingine. Ndio maana makampuni yote duniani yamekuwa ni kuajiri, fukuza, ajiri, fukuza, ajiri, fukuza, kwa sababu watu hawaendelezwi. Rasilimali bora kuliko zote ambayo ni watu haiendelezwi. Kwa sababu haiendelezwi, wanalazimisha kuendeleza mifumo, inafika hatua mifumo inawakataa watu, na matokeo yake ufanisi unapungua. Kiuhalisia ni kwamba unatakiwa kuwaendeleza watu, alafu watu ndio waandae mfumo. Yaani watu ni wakubwa kuliko mfumo, lakini kwa mifumo ya dunia mfumo ni mkubwa kuliko watu. Usipoendana na mfumo unafukuzwa. Wakati kiuhalisia ilibidi watu ndio watengeneze mfumo ambao ni rafiki kwao kwenye kufanya kazi. Mfumo ukishakuwa rafiki kwao kwenye kufanya kazi, maana yake hawa watu watafanya kazi kwa vipawa, kutoka kwa nguvu yao kutoka ndani. Wakifanya kazi kwa vipawa utafaidika nao, kwa maana watafanya kazi kwa moyo bila kujali wanalipwa nini. Wakifanya kazi kwa vipawa, talents zao, unaruhusu talent zionekane, kwa sababu mfumo ni rafiki kwao, unaruhusu watu wawe promoted. Yani afisa mwajiri inabidi uchukie kufukuza watu, ufurahie kupromoti watu. Yani ukiwa kwenye nafasi, na hii shida pia ipo kwenye mabosi. Mabosi wengi hawataki watu waendelezwe kwa sababu wanafikiri wakiendelezwa watawa outsmart, yani wao wataonekana wajinga, walio chini yao wataonekana bora. Sasa nikwambie, hiyo ndiyo dhana ya kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule ambaye watu wake wa chini ni bora kuliko yeye, maana watu wa chini wanakutegemea wewe. Wakiwa bora kuliko wewe, maana yake umewatengeneza.
Sio tu kuwatengeneza, maana yake pia umewapa platform ya kuonesha ubora wao. Ndio maana tumeona ubora wao. Kumbuka, kukonda kwa mbwa ni aibu ya mfugaji. Sasa wewe kama mfugaji, mbwa wakikonda unawajibika wewe. Walio chini yako wanapaswa kuwa bora kuliko wewe. Toa platform kwao kuonyesha vipawa vyao. Achilia watu watumie vipawa, waendeleze watu, ili watu watumie vipawa, watengeneze mifumo rafiki itakayofiti wenye vipawa vyao, wafanye kazi kutoka ndani kwa moyo. Hapo ndipo utaona sasa vipawa. Watu wakitumia vipawa unafaidika. Lakini muda huo huo kampuni inakuwa kubwa. Kama wewe ni kiongozi wa kampuni, sifa zinarudi kwako. Siku zote timu ikishinda anasifiwa kocha, hata kama wachezaji wamecheza vizuri. Ndio maana timu ikifungwa anafukuzwa kocha. Kwa sasa wewe ambaye unaona ukiwaachilia wakiwa huru watakuwa outsmart, utaonekana wewe hujui chochote, wewe ndio mjinga. Kwa sababu unazuia vipawa, unazuia sifa zako. Ukiwaachilia wakapata, wakaonyesha wana nini, wakakua kutoka kwako, hata wakienda ukiwa promote wakaenda sehemu, hawatasahau kuwa walipanda kwenye mikono yako, hawatasahau. Kadri unavyoruhusu watu wengi kupanda kwenda juu, ndivyo unavyotengeneza mazingira ya wewe kupanda zaidi. Maana wale wanaopanda kwenda juu wanakuwa ni wapiga debe wako, cha kwanza, wanakuwa ni watu wanaokuheshimu. Hata kesho wewe ukipanda juu zaidi yao, wanajisikia amani, kwa sababu wanajua kwamba wewe ndiye uliwafikisha hapo walipofika. Kwa hiyo ni si kwenye mifumo, mfumo bora kabisa wa kiutawala. Kawaida mwanadamu hajaumbwa kutawaliwa, ameumbwa kuongoza. Kwa hiyo mfumo wa kiutawala inabidi ubadilike uwe mfumo wa kiuongozi. Mfumo wa kiuongozi ni kuhakikisha unawaruhusu watu kutumia vipawa vyao kwa kuwaruhusu wao watengeneze mfumo rafiki utakao accommodate vipawa vyao, wafanye kazi kwa uhuru, kuliko wewe kuwabana, kuwaandalia mfumo madhubuti halafu unawashindilia waingie mle ndani. Bosi, wewe meneja, wewe supervisor, wewe mkurugenzi, furahia zaidi kuwa kiongozi wa kampuni ambayo wafanyakazi kila siku wanaongezeka ubora, sio kila siku ubora wao unakufa. Unamwajiri mtu leo, baada ya miaka 10 unamfukuza kwamba ameshindwa kuwa productive. Maana yake wewe umeshindwa kumwachilia. Unamfukuza akiwa bado ana potential, bado ana nguvu ya kuzalisha. Yaani huyu mtu bado anaweza akatoka kwako akaenda kampuni nyingine, ukashangaa anafanya vitu vya ajabu sana. Ni kwa sababu wewe umemnyima fursa, umembana kwenye mfumo, umeng'ang'ana kumtawala badala ya kumwendeleza. Jitahidi kutawala mambo, kutawala hali, kutawala mazingira, ila usimtawale mtu. Mtu muendeleze. Unapomwendeleza mtu, unaendeleza kampuni yako. Kwa sababu siku ambapo utaacha, yani kwamba watu wengi kwenye kampuni, tunakuwa na kampuni ambazo wafanyakazi wetu kila siku ubora wao unashuka, kila siku ujuzi wao unakufa. Kwa nini? Kwa sababu hawajifunzi kitu kipya. Na siku unapoacha kujifunza kitu kipya, unapoacha kupata maarifa, ndio siku unapoanza kuwa mjinga. Na siku unapoanza kuwa mjinga, ndio siku unapoanza kuwa kutozaa matunda, unaacha kuwa productive. Siku unapoanza kuwa mjinga, ndipo productivity yako inaposhuka, ndipo unapoacha kuwa kuzaa matunda, unapoacha kuwa productive. Na kadri unavyoacha kuwa productive, Biblia inasema miti isiyozaa matunda itakatwa. Kwa ukiacha kuzaa matunda, ujue utakatwa kwenye kampuni. Kwa siku ambapo unaacha kupata maarifa, ndio siku unaanza kuwa mjinga. Na siku unaanza kuwa mjinga, ndio siku unayoanza kufa. Siku ulipokubali kuwa mjinga, ndio siku ulipoanza kuua taaluma yako na kuua kipawa chako. Maana yake unakuwa kwenye kampuni kila siku uwezo wako unakufa kidogo kidogo, unakufa. Ukifikia mwisho wanakufukuza, alafu wanakufukuza au wanakutoa, wanaajiri kijana mwingine ambaye watamlipa kidogo na watamlazimisha wamsukume kuingia kwenye mfumo, kwa sababu mfumo wenyewe wa kwao hawataki ubadilike, umekwisha tengenezwa. Na hapo ndio shida inapoanzia. Ndio maana watu wanashindwa kuwa productive kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikusihi ndugu yangu, wewe siku zote tafuta maarifa ya taaluma yako, ya fani yako, tafuta maarifa. Kwa sababu unapoacha kupata maarifa unakuwa mjinga. Unapoanza kuwa mjinga unaacha kuzalisha. Siku unapoacha kuzalisha ndio siku unapoanza kufa. Kifo kinaanza siku unapoanza kuwa Unproductive. Yani siku unapoacha kuzaa matunda, ile productivity yako inapoanza kukoma, ndipo siku unapoanza kufa. Kwa kifo kinaanzia hapo. Kifo cha ajira. Kifo cha ajira kikifa kinakuwa kifo cha uchumi. Kifo cha uchumi kinaambatana na vifo mpaka kifo cha mwili kinafuata, maana utaugua, utakosa hela ya dawa. Kwa kifo kinaanza siku unapoacha kuwa productive. Na unaachaje kuwa productive? Pale ambapo unaacha kupata maarifa. Kwa wewe meneja, wewe mkurugenzi, watu unapoacha kuwapa maarifa unawaua. Kwa hiyo uko kwenye kampuni yako, uko na watu ambao wanakufa kila itwapo leo, unazidi kuwapeleka kwenye kaburi kuliko kuwafanya kuwa bora kila siku. Unapaswa uwe kiongozi ambaye kila siku watu wa kampuni yako wanazidi kuwa bora. Unatoa watu bora wanaogombaniwa na kampuni zingine. Sio wewe unagombania watu wa kampuni nyingine. Watu wa kampuni yako wagombaniwe na kampuni zingine, kwa maana umeruhusu vipawa, umeruhusu karama, wanazitumia kwa faida yako. Ukiendeleza watu na ukaitawala mifumo, hata siku moja kampuni yako haitakufa. Watu watakuwa productive mpaka wana miaka 80. Lakini ukitawala watu kwa sababu hawakuumbwa kutawaliwa, watafanya kazi ili mradi, watafanya kazi kwa wajibu. Ndio watu ambao ikifika Ijumaa wanashangilia thanks God is Friday. Ndio watu ambao wanafanya kazi ili waende nyumbani, wanafanya kazi ili walipwe mshahara, kwamba afadhali tarehe zimefika za mshahara. Anafanya kazi kusubiri. Unakuta mtu amefanya kazi, ametekeleza majukumu yake vile anavyotakiwa kutekeleza, anatakiwa aondoke kazini saa 11, amemaliza kazi saa 9, hawezi kufanya ziada, analala juu ya meza, anasubiri saa 11. Manake anafanya kazi kusubiri kwenda nyumbani. Kwa hiyo ikifika saa 9 amemaliza majukumu, analala au anaingia kuchati ili kusubiri tu saa 11 afanye. Ingelikuwa tunawalipa wafanyakazi kwa kupima ufanisi wao, sidhani kama ungekuwa unaweka kazini masaa yote hayo. Ungelikuwa unaweka kazini hata masaa 3 tu, kwa sababu watu wengi wanakaa kazini saa 8, labda saa 2 mpaka saa 11, lakini ukipima kiwango cha kazi alichofanya, ufanisi wake ni masaa 2 tu. Yale masaa mengine 8 yote au masaa 6 yote alikuwa tu ameyapoteza bure. Amefanya kazi akisubiri kwenda nyumbani. Sasa inabidi tufanye kazi ili kujenga nyumbani. Yaani unafanya kazi ili kujenga nyumbani, sio unafanya kazi ili kwenda nyumbani. Ukifanya kazi ili kujenga nyumbani, utaipenda kazi yako. Utaona ile kazi sio adhabu, bali ni sehemu ya kufurahia. Yaani upafanye mahali pa kazi pawe mahali pa furaha, kwa sababu maisha duniani ni kufurahia. Fikiria, unaamka saa 12 au saa 11, unajiandaa kwenda kazini, unaripoti kazini kwako saa 2 au saa 1, unafanya kazi mpaka saa 11 ama saa 12, unarudi kwako, unafika kwako saa 2 usiku. Kwa hiyo kwako unakaa kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Maana yake umekaa saa 8 tu katika saa 24. Katika saa 24 ina maana saa 16, robo tatu ya maisha yako umeispendi kazini. Sasa kama kazini patakuwa mahali pa adhabu, kama kazi utaichukia, kama kazi utaifanya ili mradi, manake hutayafurahia maisha. Utaishi duniani bila furaha, na wasio na furaha hawawezi kuyafurahia maisha. Ndio maana makampuni mengi yana watu wasio na furaha, wanafanya kazi ili mradi, kwa sababu robo tatu ya maisha yao iko kazini, na kazini hawafurahii kazi, wametawaliwa, wamebanwa, hawako huru, hawaonyeshi karama zao, hawapati platform ya kudisplay uwezo wao. Matokeo yake sasa hawa watu wanaishi maisha ya kitumwa, wanaishi maisha yasiyokuwa na furaha, kila siku wamenyong'onyea. Hata kama unawaongeza mishahara, hata kama watu wanafikiri kuwafanya watu kuwa na furaha ni kuongeza mishahara tu, unaweza kuwaongeza mishahara na bado happiness index ikawa chini, watu bado hawafurahii, kwa sababu unawatawala badala ya kuwaongoza. Badala ya kutawala mifumo, unatawala watu ambao Mungu hakuumba mwanadamu amtawale mwanadamu mwenzie. Alimuumba mwanadamu atawale vyote viendavyo juu ya nchi, atawale mifumo. Mtu ni mkubwa kuliko mfumo, mfumo ni mdogo. Inafaa mfumo umfate mtu, sio mtu umlazimishe kuufata mfumo. Ukilazimisha watu kufata mfumo, Utapata kiwango kidogo sana cha ufanisi, hautapata excellence kutoka kwao, hautaipata, kwa sababu watafanya kile tu wanachopaswa kufanya, tena ukiwa umewasimamia. Usipowasimamia watafanya chini ya kile wanachopaswa kufanya, hawatafanya zaidi. Hivyo basi nikusihi ndugu yangu, wewe ni mkurugenzi, usione aibu watu wa chini yako wakisifiwa na kuonekana ni bora kuliko wewe, kwa sababu sifa inarudi kwako. Wewe ndiye umewalea, wewe ndiye umewapa platform, wewe ndiye inabidi tujivunie kuwa na watu wa chini yetu walio wazuri kuliko sisi, walio bora kuliko sisi. Hiyo ndiyo sifa nzuri. Wewe ambaye ni people manager ama kuna people manager na kazi yako sio kutawala watu, kazi yako ni kuwaendeleza watu. Hakikisha unawaendeleza watu na unatawala mifumo. Uwamanage watu kwa maana ya uwaendeleze kwenye vipawa vyao, kwenye taaluma zao husika. Na nishauri tu kwenye hizi ofisi za people manager, ni vizuri ukawa na watu wa saikolojia. Yaani ofisi ya HR yote ni vizuri ikawa na watu wa saikolojia, kwa maana ya wewe ambaye ni mtu wa ajira, utadili na masuala yako ya ajira, mikataba yako ya kazi, taratibu zako za kazi. Lakini anapokuja mtu ana matatizo ya kifamilia, kuwe na watu wa saikolojia ambao watamuaccommodate, atapata kuongea nao, atatoa dukuduku lake, atashusha pressure. Amekuja na mambo ya nyumbani, asiingie nayo kazini. Wawe huru kuja kujieleza, wapate msaada wa kisaikolojia, wasaidiwe ili watu waipende kazi. Yaani awe anafurahia kuja kazini. Kampuni yako wawe watu wenye furaha, hapo utauona ufanisi. Kwa maana ufalme wa Mungu ni haki na furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Wakiwa na furaha, maana yake wako na Mungu. Wakiwa na Mungu, ufanisi uko 100%, kwa sababu Mungu yuko nao kazini, wanaifurahia kazi yao na ufanisi utauona. Kwa leo nikomee hapa. Mfumo wa uongozi bora ni kutawala mifumo na kuwaendeleza watu, maana ndio rasilimali pekee na kubwa tulizo nazo kwenye makampuni. Mungu wa mbinguni akubariki kwa kusikiliza na kuelewa. Nyuma ya kamera yuko director Charles Michael. Tukutane wakati mwingine. Usiache kusubscribe na kuambia wengine masomo na elimu unayopata kwenye chaneli hii. Mungu wa mbinguni akubariki sana.